Mara baada ya taarifa kwa waandishi wa habari ambayo alitoa Haji Sunday Manara kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi yao na Plateau United ambako anachezwa mchezo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika mara baada ya ule wa awali ambao Simba walisafiri kilomita 3000 mpaka Nigeria na kupata ushindi wa bao 1-0 leo kambani na Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Plateau United wako nchini Tanzania na kesho wanakabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba saa 11 za jioni, ukiwa ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa kwa Simba anapata matokeo ya aina gani kuelekea katika mchezo huo. Lakini mara baada ya Haji Sunday Manara kutoa taarifa ambayo inaashiria kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania kwamba ni kubagua mashabiki, na mwisho siku ametoa taarifa ambayo inasomeka hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya mashabiki kuingia viwanjani kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA na ile ya TFF. Vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mashabiki ama shabiki yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye mechi ya mpira wa miguu, mechi ikiwa haivunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimeainishwa kupitia katiba ya kanuni husika. Lakini klabu ambazo pia zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalum kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Taarifa hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, namzungumzia ofisi ya habari na mawasiliano wa TFF Disemba 3 mwaka 2020. Wakati taarifa ambayo alitoa Haji Sunday Manara, clip yake ikisambaa katika maeneo mbalimbali na baadhi ya wadau pia, wengi wao wakidoubt na kuona kama ni alikosea hivi na hakuwa sawa kuweza kueleza kile alichokieleza, wengi wao wakionyesha kutokuridhishwa kwa maana ya maamuzi na kile alichokizungumza kuhusu kuelekea kwenye mchezo husika. Huyu ni Haji, tujikumbushe alichokizungumza na kile ambacho alikiweka hadharani.
Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 hapo watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza kwenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutuzomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au.
Na mara baada ya Haji kuzungumza hayo, ndiyo hiyo barua ambayo nimekusomea hapo awali ilivyokwisha kutolewa. Na mara baada ya hapo ni kama wekundu wa Msimbazi nao pia, kwa maana ya klabu ya Simba ilitoa taarifa kwa umma kupitia maandishi waliyoweka kwenye kurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kuwataarifu umma kwamba kauli ambayo inaashiria kuzuia baadhi ya mashabiki na wasifike uwanjani kuangalia mchezo kati ya Simba na Plateau United ya Nigeria haikutolewa kwa maelekezo ya klabu. Kauli hiyo haikuwasilishwa kwa utamaduni wa kihistoria wa klabu yetu na kutokubagua wala kuwabugudhi mashabiki wa timu pinzani wanapokuja kutazama mechi zetu. Klabu imechukua hatua za kiutawala ndani ya klabu kuhakikisha kwamba swala kama hile halitokei tena. Imefahamika kwamba kadiri timu ya Tanzania inapofikia kwenye hatua za mbele zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ndipo nchi yetu inaposogezwa idadi ya wawakilishi kwenye michuano hiyo na msimu ujao. Kwa msingi huo, tunaendelea pia kuwahimiza mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi na kushangilia timu hiyo kwa maslahi mapana ya mpira Tanzania. Pia tunapenda kutoa kauli kwamba kama wapo Tanzania wenzetu ambao wanatamani Simba ikawe ama ijikwae ama ikwae mapema katika hatua hii ya nchi yetu isongee mbele wakilishi kwenye michuano hii, ni kwa hiyo wanakuja kushangilia timu ya nchi ya kigeni. Sisi kama wenyeji wa mchezo bado tunawahakikishia kwamba hawatazuiwa kuingia uwanjani na hawatapata Hawatapata bugudha yoyote kutokana na mashabiki wa klabu yetu, na klabu inaamini pia kwamba mamlaka husika zitahakikisha amani na usalama, jambo pekee ambalo klabu haiwezi kuhakikishia mashabiki hawa kutokupata aibu. Mpira ni furaha, Watanzania wote tunawakaribisha uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 5 Disemba, yaani kesho saa 11 za jioni, ikiwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mara baada ya scenario hiyo, Haji Sunday Manara mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii aliweka hadharani na kuweka wazi na kusema, nimechagua kunyamaza ili tumkabili adui yetu Jumamosi, kwa kuwa mimi maslahi ya Simba yatatangulia kuliko kushindana na umaarufu wa mtu. Wana Simba, twendeni tukashinde vita Jumamosi, hilo ndilo muhimu kwetu. Na akaandika nguvu moja. Mara baada ya kuandika hayo, Haji ni kama ameweka bayana sasa kwa maana ya kile ambacho kimeweza kutukia ama kuweza kutokea, na kwa kiasi kikubwa binafsi kwangu mimi, sijui kwa mtu mwingine yeyote, na kila mtu ana mtazamo wake, sijaona kosa la Haji Sunday Manara kwa upande wangu mimi, maana Simba kumkataa Haji Sunday Manara sijui kama imekaa sawa. Uongozi wa Simba kupinga kauli zilizotolewa na Haji Sunday Manara alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi dhidi ya Plateau United. Jambo hili halijakaa poa, wangetafuta tu namna ya kuweka sawa na kusawazisha, lakini sio kumkataa, kwa sababu siamini kama Manara ametoka tu nyumbani akaita wanahabari akaongea. Naamini alikuwa na baraka zote za klabu, ndio maana alikuwa kaimu mwenyekiti na Mwine Kariguda ambaye alikuwepo kwenye mkutano huo. Lakini kama imetokea ameteleza, inatakiwa klabu itoe taarifa kwa ufafanuzi na kuweka sawa msimamo wa klabu juu ya jambo husika, lakini sio kumkataa moja kwa moja. Jambo hili naliangalia katika level ya kitaasisi. Manara alikuwa anawakilisha taasisi. Mimi naamini Simba imtuma Manara kuzungumza na wanahabari kwa lengo la kuamsha na kuelekea mechi ya Jumamosi, kutokana na alilojengea pia umahiri katika eneo hilo. Mwisho wa siku hakuna mtu anayezuiwa kwenda uwanjani. Viwanja sisi tunahamasisha amani, utulivu na watu kushangilia na kuzodoana kupo, lakini sio kufikia hatua za kutengeneza chuki au adui. Nachokiona sasa hivi kuna chuki imeanza kupandikizwa na sana kwa mashabiki, na sio kitu kizuri wala haipaswi kuachwa kutokea na kuendelea. Inabidi wadau pamoja na hivi vilabu viwili kufanya kampeni za kuelimisha na kupinga vitendo vya chuki kwa mashabiki uwanjani, sababu tunafahamu kwa kiasi gani na athari kubwa nini ambacho kinaweza kutokea pale tu ambako haitochukuliwa hatua stahiki kuelekea kwenye michuano, lakini pia michezo mbalimbali kwa maana ya kuhamasisha amani na mengine mbalimbali ambayo yanaweza kuchukua nafasi pindi tu mambo yanapokuwa hayajakaa sawa. Mimi naitwa Kevin Novati, nikutakia wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani.